Sababu tu anatafuta mstari mmoja na anaishi na mistari miwili tokea akiwa mdogo, kwa maana amezaliwa na changamoto hiyo, lakini leo amefika chuo kikuu bado ana changamoto hiyo, anatafuta peke yake namna ya kuondokana na changamoto hiyo ili awe imara katika safari ya maisha yake. Nukta yangu katika nukta hii ya kwanza ya mazungumzo yangu ya leo, ambayo ni nukta moja, tuna kila sababu ya kutoka kwenye box, tuna kila sababu ya kubadilisha mitazamo yetu, tuna kila sababu ya kujiuliza. Hata kama unatueleza, hata kama unatuambia, tuna wajibu wa kupokea unayoyasema na kuyatafakari kwa upana zaidi, ili tuweze kuona bora ni lipi, lisiokuwa bora ni lipi, kipi tufanye, kipi tusifanye. Lakini ukiwa bado hujapata uhuru wa kiakili, hutojitambua, maana yake utaendelea kuona anayekusaidia ndo anastahiki kukupangia mwelekeo wa kwenda, namna ya kufanya, kwa sababu huna maarifa. Unategemea kila unachotaka upate kwa mtu mwingine. Ndio maana unavimbisha mapua kusema ukiwa positive huwezi kuwa negative, na unataka na wengine wote wawe na akili kama zako, kwa sababu huna maarifa, kwa sababu wanaosema hawaendani na mtazamo wako, unaona hawastahiki, hawafai. Unafaa wewe unaoishi kwenye mitazamo ya watu wengine na ndoto za watu wengine. Hatuwezi kuishi hivyo. Tutaendelea kuwa watumwa wa kiakili, tutaendelea kuwa watumwa wa bidhaa za wenzetu, na Afrika kuendelea kuwa dampo la bidhaa zao, kwa sababu tunakosa maarifa, kwa sababu tunawadhibiti watu wasiseme wanachojua, wanachoweza kufanya. Leo huyu ni mpiga kura, ana miaka inomruhusu kupiga kura. Leo kwa tabu aliyoipata katika miaka yote hiyo, unafikiri nikimshawishi bwana mpigie kura mtu fulani atashindwa kufanya hivyo? Nikimshawishi fanya kitu fulani atashindwa kufanya hivyo? Kwa sababu nina nafasi kubwa kwake kutokana na mchango wangu kwake kuleta furaha ambayo imekosekana tokea anapozaliwa hadi anapofika umri wa miaka ya yeye kuwa chuo kikuu. Maana yake kwa mujibu wa sheria zetu, huenda kaishavuka ile miaka, yuko kwenye miaka inayomtambua kuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo ana uhuru wake, ana mtazamo wake, ana fikra zake, anajua alipotoka, anajua alipo, anajua anapoelekea. Leo tumerejesha furaha yake, tumerejesha ndoto yake pasipokuwa na gharama yoyote. Ni imani yake kwa T.R.Msigwa na kumuomba Mungu wake, kwa kuwa alijenga imani hiyo kwangu na kawekewa vizingiti vingi, lakini hakukata tamaa. Alisema nitafika Dar es Salaam na nitaonana na T.R.Msigwa, nitamuomba T.R.Msigwa anisaidie. Kilichonifurahisha, ameniambia kweli, Msigwa, nimechoka, sitaki kula tena karanga, naomba msaada wako na sina hela ya kukupa. Nikamwambia nitafanya hivyo. Nafarijika leo kuona ameondoka na cheka na kufurahi. Meseji yangu au taarifa yangu ilikuwa ni moja tu: mpelekee bi mkubwa au mama yako, ulimkataza mtoto wako asiende kwa Msigwa, lakini alikuja na nimemhudumia bila gharama yoyote na yuko salama. Kwa inawezekana, tumeweza. Ni uelewa wa baadhi ya watu, ni ubinafsi wa baadhi ya watu, ni choyo cha baadhi ya watu na kushindwa kutambua na kujitambua kwa baadhi ya watu. Ndio hapa tulipo leo tulipofika. Lakini kinachonipa faraja, mitandao ya kijamii imenifanya niwe rafiki na watu wengi barani Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa sababu dunia sasa kwa mujibu wa mtandao umekuwa ni kiganja. Kinachofanyika Amerika leo au kinachofanyika Gaza leo au kinachofanyika nchi nyingine leo Si ajabu ukakiona kwa dakika hiyo hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Kwa leo T.R.Msigwa kuwa maarufu katika mitandao ya kijamii, kuyafanya aliyoyafanya katika mitandao ya kijamii inadhihirisha tosha ni mwanzo wa kuamsha wengine wenye chuki binafsi, wenye choyo. Ndiyo maana nilimshauri alioniambia kuwa T.R.Msigwa, kuna mtu ana comment tofauti kwenye live yako, nikamwambia mitokea ni